Thirdly, the advice for a successful life is to recognize that the joy and labor in accomplishing good are gift from God.
Ya tatu, Jambo la tatu, ushauri kwa maisha yenye mafanikio ni kutambua ya kwamba furaha na bidii ya kutimiza mema ni zawadi kutoka kwa Mungu.
Main text verses 12 to 13. Okay, we read it together.
Somo la leo mstari wa 12 na 13, hebu tusome kwa pamoja.
I
I know that there is nothing better for people than to be happy and to do good while they live, that each of them may eat and drink and find satisfaction in all their toil. This is the gift of God.
God. When we realized that life is a hebel, we came to know something else as well. What else did we learn? And then worldly things such as pleasure do not bring true joy and happiness, but rather rejoicing and doing good bring daily joy and happiness.
Wakati tunatambua ya kwamba maisha ni hebel, ubatili, tukitambua hivyo, na kuna kingine ambacho pia tunafika kujua, na tunasoma nini kingine pale, kwamba mambo ya dunia kama vile anasa hayatuletei furaha ya kweli, hayatuletei furaha ya kweli kabisa. Badala yake tunafurahia kutenda mema ambayo yanatuletea furaha ya kila siku.
The joy and effort in accomplishing good create a successful life. What is good? God's very nature itself is good.
Furaha na bidii ya kutenda na kutimiza mema ndio hutengeneza maisha yenye mafanikio. Na hapo tukisema mema, chema, inamaanisha nini? Kumbuka tabia asili ya Mungu, tabia yake yenyewe pekee ndiyo wema.
Psalm chapter 107 verse 1, give thanks to the Lord, for he is good. His love endured forever.
Zaburi 107 mstari wa kwanza inasema, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Psalm chapter 34 verse 8, taste and see that the Lord is good. Blessed is the one who takes refuge in him.
Zaburi 34 mstari wa 8 nayo inasema, onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema, heri mtu yule anayemtumainia Bwana.
In Matthew chapter 5, in the Beatitude, it says, blessed are, blessed are, 8 times blessed are. And the Greek word for blessed, makarios, makarios, Greek, means the deep satisfaction and peace that come from participating in the good nature of God.
Na katika sura ya 5 ya kitabu cha Mathayo kwenye mafunzo ya heri njema, kila funzo inaanza na heri ama amebarikiwa ambaye. Imeanza hivyo kila funzo. Kwa hivyo pale neno ni baraka, na neno baraka Kigiriki ni makarios. Maana yake ni kutosheka kwa undani kabisa na kupata amani ya undani kabisa ambayo inatokana na wewe kushiriki katika tabia ya uungu wa Mungu.
And therefore, true blessing comes when we partake in God's goodness, which is His divine nature. Then we become truly blessed and live a successful life.
Kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba baraka ya kweli kweli kabisa inatokana na sisi kuhusika katika wema wa Mungu ambayo ndiyo asili yake, tabia yake asili na uungu wake. Na hivyo basi tutafanyika wabarikiwa wa kweli na tutaishi maisha yenye mafanikio. Amen.
Amen. Okay. Then we read this verse, the 2 Peter chapter 1 verse 4.
Read together.
Hebu tusome pamoja Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 4 kwa pamoja.
Okay. Through this
he has given us his very great and precious promises, so that through them you may participate in the divine nature, having escaped the corruption in the world caused by evil desires.
What is the divine nature?
Na hapa sasa tukisema tabia ya uungu inamaanisha nini?
Continue to explain this verses chapter, the same chapter, verse 5 to verse 7.
Inaendelea kuelezea. Hapo hapo tu mstari wa 5 hadi 7 inaelezea tabia ya uungu ni gani.
Okay, read it again.
Hebu tusome pamoja pia.
For
this very reason, make every effort to add to your faith goodness, and to goodness knowledge, and to knowledge self-control, and to self-control perseverance, and to perseverance godliness, and to godliness mutual affection, and to mutual affection love. Amen.
If these qualities are found in you and increase, since this is participating in God's nature, you will bear the fruit of goodness and overflow with joy and happiness.
Na kama tabia hizi zitapatikana ndani yako na si kupatikana pekee, na zizidi kuongezeka, kwa sababu sasa uko katika hali ya kuhusika katika tabia ya uungu wa Mungu, basi hakika utazaa matunda ya wema na utatiririkwa na furaha na raha. Amen.
Main text, verse 13, that each person may eat and drink and find satisfaction in all their toil as God's gift means that without being drawn into negativity or hedonism, and while longing for eternity, just as we eat and drink daily, when we accomplish good that brings true joy each day, we come to realize the preciousness of life.
Vile mstari wa leo 13 inavyosema ya kwamba tena ni karama ya Mungu kila mtu apate kula na kunywa na kujiburudisha kwa mema katika kazi yake yote, ni kumaanisha ya kwamba pasipo kujivuruta ujipeleke katika mambo ya kinyume na anasa na kujichafua, ubakie mtu ambaye hata katika maisha ya ubatili unatamani tu umilele, kama vile tu kula na kunywa kila siku, basi utakuwa unatimiza mema ambayo italeta furaha ya kweli kila siku, na ndipo utatambua dhamana ya maisha.
A life of faith that builds up the measure of faith is a life that accomplished goodness. So here, I would like to suggest one thing.
Maisha ya imani ambayo ni ya kujenga kipimo chako cha imani ni maisha ya kutimiza na kutenda wema. Kwa hivyo pale ningependa nipendekeze jambo moja kwenu.
I hope you will accomplish goodness in your hearts, and as you see your measure of faith increasing in daily life, rejoice, be glad, and enjoy happiness.
Na natumai ninapotoa pendekezo hili, na we pia utaitumia kutimiza wema ndani ya moyo wako, na unapotimiza wema, bila shaka utaona kipimo chako cha imani kikiongezeka kila siku. Na unapoona kipimo cha imani kikiongezeka kila siku maishani mwako, basi na furaha na raha pia zitaongezeka.
In the main church in Korea, when his emeritus senior pastor was alive, the measure of faith was occasionally announced. It was not for everyone, but for the servants of the Lord, workers and leaders. On a small slip of paper, it would say things like, but third level, but 40%, or third level, 43%. And each time we received it, we were really happy, joyful to to see the measure of faith increasing.
Sijui kama mnakumbuka wakati mchungaji mkuu mtangulizi bado alikuwa hai kwenye kanisa letu kuu kule Korea, vipimo vya imani vilikuwa vinatangazwa mara kwa mara, na haikuwa ni kwa kila mmoja, ilikuwa ni kwa wachungaji, wafanyikazi kanisani na viongozi kanisani. Na sana sana matangazo yale yalikuwa yanaandikwa kwenye karatasi kadogo na kisha mtu anapewa, ambayo inaandika pale inasema jina la huyo mtu, ngazi ya tatu ya imani asilimia 40, ngazi ya tatu ya imani asilimia 43, hivyo hivyo. Na kila wakati tulipokuwa tunapokea karatasi hiyo, tulikuwa tunafurahi kabisa kuona kipimo chetu cha imani kikiongezeka.
Those who had not reached the third level in the measure of faith did not receive a slip. And even those above third level did not receive one if their measure of faith had not increased.
Na wale ambao bado hawakuwa wametimia ngazi ya tatu ya imani hawakuwa wanapokea karatasi hiyo hata. Na wale ambao walishafika ngazi ya tatu ya imani lakini wakakwama, hawakuongeza, hawakupokea tena karatasi ya kipimo chao cha imani tena.
Why is the measure of faith important? Our future is determined by the measure of faith. When the Lord returns after the millennium and the great white throne judgment, as people go to heaven or hell, even those who enter heaven will dwell in different places according to their measure of faith.
Basi kwa nini shughuli hizi zote? Kwani kipimo cha imani kiko na umuhimu kiasi gani? Ni kwa sababu siku zetu zijazo pale mbele na za milele zitaamuliwa na vipimo vyetu vya imani. Kwa mfano, Bwana atakaporudi ama katika utawala wa miaka 1000 ama hata katika hukumu kuu ya mwisho, watu watakapoingia aidha mbinguni ama jehanamu, utaingia sehemu tofauti kulingana na kipimo chako cha imani. Hata wale wanaingia jehanamu kulingana na imani yako, hata wale wanaingia mbinguni, makao ambayo mtakaa ni kulingana na kipimo chako cha imani.
What reward one receives, what kind of house one lives in, and what crown, clothing, and adornment are given. All these are determined by the measure of faith and faithfulness.
Na hata kule mbinguni, iwe ni zawadi ambayo utapokea, ama ni nyumba aina gani utaishi milele, ama ni taji aina gani utapata, mavazi aina gani utavaa, mapambo aina gani utapambwa, yote haya yataamuliwa na ulikuwa na kipimo kigani cha imani na kipimo kigani cha uaminifu wako.
That is why I set our church the first prayer topic this year as a let us stand on the rock of faith. Now that the year has changed and it is a new year, should our measure of faith remain at last year's level, still at first level or second level?
Na hiyo ndiyo maana niliweka ombi la kwanza la kanisa letu hapa Nairobi mwaka huu iwe ni kusimama kwa mwamba wa imani. Na sasa juu mwaka ushabadilika, tuko mwaka mwingine mpya. Kweli kweli tunafaa tubakie kwenye kipimo cha imani ambacho tulikuwa mwaka uliopita, ati bado tutacheza cheza tu ngazi ya kwanza ya pili, kwanza ya pili.
A few weeks ago, I preached about the measure of faith over 2 weeks. If you still do not understand it well, I encourage you to listen to the sermon again on YouTube. Or if you go to the late Bishop Myung Ho Jung's Memorial Library over there, there is a book titled The Measure of Faith. So you may buy a copy to read, or you can borrow one and read it.
Wiki chache zilizopita nilishawahubiria kuhusu vipimo vya imani, nadhani kwa wiki mbili, na kama bado haujaelewa chochote pale ama haujaelewa vizuri, na kuhimiza rudi kwa YouTube zetu, mahubiri yale yako pale, usikilize tena, ama uende kwenye maktaba yetu hapa ndani ya kanisa karibu na ofisi, maktaba ya ukumbusho wa Askofu Myung Ho Chung, Utapata kitabu The Measure of Faith, vipimo vya imani. Nunua na usome, ama uazime na usome urudishe.
Why should we do that? Because in order to live a successful life, we must understand that the joy and labor of accomplishing good are gift from God.
Kwa nini tufanye hivyo vyote? Ni kwa sababu ndio tuishi maisha yenye mafanikio, lazima tuelewe ya kwamba furaha na bidii ya kutimiza wema ni karama ambazo zimetoka kwa Mungu.
The measure of faith is the measure of goodness. By increasing our measure of faith and accomplishing perfect goodness, living a life that enjoys joy and happiness becomes a successful life.
Hatimaye ujue kipimo cha imani pia ni kipimo cha wema wako. Kwa hivyo kwa kuongeza kipimo chako cha imani utakuwa unaongeza ukamilifu wako wa wema, na kwa hivyo utaishi ukifurahia furaha na raha ya maisha yenye mafanikio.
Now I will explain the measure of faith in practical terms. So I hope each of you will examine yourselves to see which level of faith you are currently at.
Hebu sasa nianze kuwaelezea kuhusu kipimo cha imani kimatendo, ndio kwamba natumai kila mmoja utakaposikia na ujipime mwenyewe uone kwa sasa uko kwenye kipimo kigani cha imani.
If someone registers at Manmin Church and decided to become a member, but when something happens or they feel upset, they do not attend the church and often miss Sunday worship. That person is either not saved or is at first level of faith.
Jambo la kwanza, ikiwa kuna mtu ambaye amejiandikisha kwenye kanisa la Manmin, ameshaamua kuwa mshirika wa hapa rasmi, lakini unapata jambo lolote lile linatokezea, ama nahisi amechoka, ama kuna kitu kimemuudhi, kimefanyika, inamfanya asije kanisani, na mara kwa mara anakosa kosa ibada ya Jumapili, huyo mtu aidha bado hajaokolewa, hajaokoka, ama kama ameokoka ako katika ngazi ya kwanza ya imani.
They believe that God is alive, but since they do not yet know the word well, they feel sleepy during sermons. While others say amen and clap, they remain blank. While others pray, they do not know how to pray. Even if they have attended church for a long time, such a person is at the first level of faith.
Ni watu ambao ndiyo wanaamini Mungu yu hai, lakini bado hawajui neno la Mungu vizuri. Ndio maana utapata hao ndio wanasinzia wakati wa mahubiri, wengine wakisema amina na wakijibu kwa makofi, hao wamebaki wako tupu kabisa, hawana chochote. Wengine wakiwa na bidii ya maombi, hao hawajui jinsi gani ya kuomba, hata kama wamekuwa kanisani muda mrefu kiasi gani, mtu kama huyo bado amebaki na kukwama ngazi ya kwanza ya imani.
Now, if a person at first level decided, I will believe properly, attend Sunday worship faithfully, and try to practice the word they heard. Sometimes living according to the word, but at other times according to worldly ways, then that person has reached second level of faith.
Sasa ikiwa huyo mtu ambaye ako kwenye ngazi ya kwanza ya imani atafanya uamuzi na aseme sasa nitaishi maisha ya imani ipasavyo vizuri vile inatakikana, na aanze sasa kushiriki ibada za Jumapili kwa uaminifu bila kukosa hata moja, na ajaribu kuweka neno la Mungu kwa matendo vile amesikia, lakini of course wakati mwingine anaishi kulingana na neno la Mungu, wakati mwingine anafuata mambo ya kidunia, njia za kidunia. Basi pale tunasema yule amefika ngazi ya pili ya imani.
At this level, they decide not to sin anymore and to cast away the sins they have committed, but they are not yet able to fully discard them. Here, sin refers to sins of the flesh. Sins of the flesh are those committed by the body, sins that are outwardly visible.
and can be seen with the other eyes.
Katika ngazi hiyo ya pili ya imani, ndiyo anaamua hatatenda dhambi tena kamwe, na anaamua atatupilia mbali dhambi zote ambazo amekuwa akitenda, lakini hana uwezo bado ya kuweza kuzitupilia mbali kabisa zote. Na hapa nikisema dhambi, namaanisha dhambi za mwili. Dhambi za mwili ni dhambi za kutenda kwa mwili kimatendo, dhambi ambazo kwa nje unaweza ziona kwa macho zikitendwa.
For example, the Bible records the sins of flesh such as idolatry, enmity, strife, jealousy, fits or anger, affections, envy, drinking, smoking, violence, adultery, immorality, fraud, lying, and deceit. A person who is trying to cast off these things of the flesh but has not yet completely done so is at second level of faith.
Mifano ya dhambi hizo za matendo za kuonekana ni vile Biblia imetaja, ni kama vile kuabudu sanamu, uadui, vita, migogoro, chuki, wivu, hasira, migawanyiko, ulevi, kuvuta sigara, ni vurugu, uzinifu, uchafu, ulaghai, udanganyifu, uongo, mambo kama yale. Huyu mtu anajaribu kuzitupilia mbali dhambi hizi za matendo, lakini bado hana uwezo wa kuzitupilia zote kabisa. Huyu ako katika ngazi ya pili ya imani.
They have not yet quit drinking, still lie. No, they should attend Sunday worship, but go to earn money instead. And no, they should give the tithe, but no, not practice it. This is that level.
Ni watu ambao bado hawajaacha ulevi, watu ambao bado wanadanganya na kusema sema uongo, watu ambao ndio anajua nafaa kushiriki ibada za Jumapili, lakini badala yake anaenda kutafuta pesa. Watu ambao wanajua wanafaa kutoa fungu la kumi, lakini haiweki kwa matendo hata kama anajua. Hiyo ndio ngazi ya pili ya imani.
And then as they repent, strive to practice the word and pray, their faith gradually grows. When they cast off all sins committed by the body and no longer commit outward visible sins, they have risen to a third level of faith. They have become people whose faith enables them to practice the word.
Mtu kama huyo inapofika sasa anatubu na atie bidii kabisa kuweka neno la Mungu kwa matendo na azidi kuomba, pale ndipo imani yake itakuwa hatua kwa hatua, na wakati atatupilia mbali dhambi zote za matendo za nje za kuonekana, itaonekana wazi wazi kinje hatendi dhambi. Dhambi za kuonekana zimetoweka. Pale amepanda juu, ameingia ngazi ya tatu ya imani, amefanyika muumini, mtu ambaye ako na imani inayomwezesha kuweka neno la Mungu kwa matendo.
Even reaching third level of faith is remarkable. They attend church every Sunday without missing a single week of the 52 weeks in a year. Faithfully fulfill their given duties, give the tithe, quit drinking and smoking, do not lie, and because the Bible says to pray without ceasing, they obey the word and attend Daniel prayer meetings every night. Of course, praying online is also possible.
Na bila shaka ujue kuingia ngazi ya tatu ya imani ni jambo la ajabu sana, jambo la ajabu sana. Pale umetimiza jambo kubwa sana. Utakuja kanisani kila Jumapili bila kukosa hata wiki moja. Wiki zote 52 za mwaka utakuwa umekuja kanisani, na kwa uaminifu natimiza majukumu yako yote ambayo unapewa, na tena uko mtu ambaye unatoa fungu la kumi kikamilifu. Sigara na pombe uliachana nazo, hauko mtu wa kusema uongo na kudanganya tena. Na kwa sababu Biblia imesema omba bila kukoma, uko mtu ambaye unatii neno hilo la Biblia, unashiriki maombi yote mfano wa Danieli kila usiku bila kukosa hata moja. Of course ukishiriki maombi kwa mtandao pia inakubalika kama kuomba kila siku.
However, If someone cannot yet participate in Daniel prayer meetings every night, they are not at third level. They are still at first or second level of faith. Childlike faith that does not yet have the strength to keep God's word, to pray without ceasing.
Lakini mtu ambaye hakanyagangi kanisa kwenye maombi mfano wa Danieli kila usiku, jua ya kwamba hujafika kwenye ngazi ya tatu ya imani. Bado uko ngazi ya kwanza ama ngazi ya pili ya imani. Imani kama ya mtoto, imani ambayo haina nguvu za kuweka neno la Mungu kwa matendo, ambayo inasema omba bila kukoma.
When a person enters the third level in this way, having already cast off sins of the flesh, they must begin to cast off sins of the fleshly nature that remain in his heart. Sins of the fleshly nature are sins committed in the mind or thoughts, sinful nature. They cannot be seen with our eyes, but exists within the heart.
Wakati mtu anaingia ngazi ya tatu ya imani hivyo vile nimeelezea, basi tayari ameshatupilia mbali dhambi za nje, za mwili, za kuonekana kwa macho. Sasa pale ambacho inabidi afanye sasa ni kutupilia mbali dhambi za kimwili. Sijasema mwili sasa, kimwili, ambazo ni dhambi za moyo kule ndani. Dhambi za kimwili inamaanisha dhambi ambazo unatenda hazionekani, lakini za mawazo na za moyo na za akili, na hiyo haiwezi onekana kwa macho, lakini iko ndani ya moyo.
A person who now forgive and embraces even those they once did not want to see, who abandoned favoritism and division, who rejoice when others prosper and praise for them when they face difficulties, and fills their heart with such goodness, goes deeper into third level of faith.
Mtu ambaye kwa sasa anasamehe na kukumbatia hata wale ambao anaweza taka asiwaone, mtu ambaye ameachana na ubaguzi na mgawanyiko, mtu ambaye anafurahia wengine wakifanikiwa, mtu ambaye anaombea wengine wanapopatana na matatizo, mtu ambaye amejazwa na haya yote ndani ya moyo wake, inamaanisha anazidi kutimiza wema kwa undani zaidi na anazidi kuingia ndani zaidi katika ngazi ya tatu ya imani.
And then if through fervent prayer and constant fullness of the Holy Spirit, one casts away all sins of the fleshly nature in the heart, such as a lust, temper, a hiding heart, a deceitful heart, a changing heart, criticism, judgment, greed, and covetousness, then one has reached 60% of the third level of faith, that is, standing on the rock of faith.
Na kisha kama kupitia maombi yako ya bidii na ujazo wa Roho Mtakatifu wa kuendelea, si ujazo wa muda tu, wa kuendelea, kama itakusaidia utupilie mbali dhambi hizi zote za kimwili, za moyo, za ndani, kama vile tamaa, hasira, moyo wa kufichaficha vitu, moyo wa uongo, moyo wa kubadilika badilika, kushutumu watu, kuhukumu watu, moyo wa tamaa na ulafi, moyo wa kujipenda na ubinafsi. Haya yote kwa maombi ya bidii na tena kwa ujazo wa kuendelea wa Roho Mtakatifu, kama utazitupilia mbali, basi itasemekana umefika asilimia 60 ya ngazi ya tatu ya imani. Kwa maneno mengine ni kusema umesimama kwa mwamba wa imani.
However, if you feel uncomfortable, sorry, when others prosper, cannot praise others but gossip about them, and complain or become irritated when things do not match your thoughts, you have not yet stood on the rock of faith. When you stand on the rock, you pray without ceasing, rejoice always, give thanks in all circumstances, overflow with happiness and receive many answers.
Hata hivyo, kama uko mtu ambaye haunanga starehe wakati wengine wanafanikiwa, ama hauwezi sifu wengine wanapofanikiwa Badala yake unawasengenya, unanung'unika, unaudhika wakati mambo hayaendi kulingana na mawazo yako vile ulitaka, basi jua kwamba bado haujasimama kwa mwamba. Ni kwa sababu utakaposimama kwa mwamba, utakuwa mtu ambaye utaomba bila kukoma, utafurahi kila wakati, utashukuru katika hali zote, utatiririkwa na furaha na utapokea majibu mengi. Amen.
Okay, hallelujah. A person at first level of faith is barely at the stage of receiving salvation.
Amen.
So they must carefully listen to God's word. Join the New Believers Bible Study class. Study the word. Read the Bible daily. Realize what sin is and who God is, and diligently cast off sins of the flesh.
Mtu ambaye ako katika ngazi ya kwanza ya imani kwa sasa ni mtu ambaye wokovu wake uko kibahati, nusu nusu kabisa, mtu ambaye wokovu hauna uhakika. Basi inakupasa uwe mwangalifu na wa bidii sana kusikiliza neno la Mungu, na ungana na darasa la Biblia la wageni, usome Biblia, neno la Mungu kwa dhati kabisa. Soma Biblia yako kila siku na utambue dhambi ni nini na Mungu ni nani, na kwa bidii ondoa dhambi zako zote hata za matendo.
Those at second level begin to understand the sins of the flesh are great sins before God and start seizing them off. When they completely discard them, they reach third level.
Ambao wako katika ngazi ya pili ya imani ni watu ambao wameanza kuelewa dhambi za matendo ni kubwa kiasi gani mbele za Mungu, wameanza kuzitoatoa na bado hawajatoa kikamilifu zote. Watakapotoa kikamilifu zote za matendo, ndipo watafika ngazi ya tatu ya imani.
After that, if they cast off sins of the fleshly nature, sins hidden in the heart that are not visible to the eye, they reach a third level fully and they accumulate more perfect goodness. They enter fourth level of faith, which is faith of spirit.
Na baada ya pale, kama watatoa sasa dhambi za moyo, za ndani, za akili na mawazo, dhambi ambazo zimejificha ndani ya moyo, hatuwezi ona kwa macho, kama watazitoa, watakuwa wametimiza ngazi ya tatu ya imani kwa ujazo wake juu kabisa. Na kisha watakapotimiza wema mkamilifu, ndipo itasemekana wameingia sasa ngazi ya nne ya imani, imani ya rohoni.
Since this year's first prayer topic is "Let us stand on the rock of faith," I hope each of you will carefully examine what sins of the flesh you are still committing and what sins of the fleshly nature you still hold, and write them down in detail in your notebook.
Na kwa sababu ombi letu la kwanza na ni la maana sana kanisani kwetu ni kusimama kwa mwamba wa imani, kwa sababu ni ya maana sana, si ya kuchukulia ovyo ovyo. Natumai kila mmoja tia bidii nawe mwangalifu kabisa kuchunguza ni dhambi gani hiyo ya matendo na tena ya mwili ambayo bado naweka kwa matendo na bado iko ndani yangu, bado nimeshikilia. Chunguza kwa uangalifu kabisa bila kujitetea, uziandike zote kwa kalamu kwenye kitabu chako kwa undani.
Last Christmas, we talked about making a Christmas tree of the heart, didn't we? What did we say were the ornaments to hang on that Christmas tree of the heart?
Kwenye Christmas iliyopita tuliongea kuhusu kuwa na muti wako wa Christmas wa moyo, si ndio? Na sasa tulisema mapambo ya kuning'iniza kwenye muti wako wa Christmas wa moyo ni gani? Ni magani?
The ninth fruits of the Holy Spirit, the 15 elements of the spiritual love in the chapter of love, the 8 blessings of the Beatitudes, making a total of 32, right?
Amen.
If you cast off the 32 sinful natures that oppose these three kinds of fruits, You become a person of the Spirit at fourth level of faith. And if you add faithfulness to all God's house to this, you become the person of whole Spirit at fifth level of faith.
Tuliongea kuhusu tunda 9 la Roho Mtakatifu na vipengele 15 vya upendo wa kiroho kwenye sura ya upendo na baraka 8 za mafunzo ya heri njema. Kwa hivyo kajumlisha yote yanakuwa 32, si ndio? Sasa ukatoa dhambi zote 32 ambazo zinapinga matunda haya aina tatu, ndipo utafanyika mtu wa roho, yani ngazi ya 4 ya imani. Na kisha zaidi ya hiyo, utakapoongezea uaminifu katika nyumba yote ya Mungu, yani kumaanisha katika majukumu yako yote uwe mwaminifu, uongezee matunda hayo, ndipo utakuwa mtu wa roho kamili, ngazi ya 5 ya imani.
Write this down in your notebook. Cast them off, bear fruit, stand on the rock, and enter into spirit. Then you will live a successful life.
Basi munataka siri ya kuishi maisha ya kufanikiwa? Basi yale yote nimesema muyaandike yote kwenye vitabu vyenu, dhambi zile 32 ambazo zinawazuia. Kisha baada ya kuandika muzitupe moja baada ya nyingine hadi mutupe zote kabisa. Na baada ya kutupa utazaa matunda, ndipo utasimama kwa mwamba, utaendelea, ndipo utaingia rohoni. Na bora tu umeingia rohoni hivi, hakika utaishi maisha yenye mafanikio.
To do this, you must attend the Daniel prayer meeting every night and pray. But those who cannot yet pray daily do not have the strength to practice the word pray without ceasing, and thus are only at first level or second level of faith.
Na ndio ufanye hiyo na ufanikiwe, lazima na lazima ushiriki maombi mfano wa Danieli kila usiku na uombe na uombe. Kwa sababu kama hautaomba kila siku, hautapata nguvu ya kuweka neno la Mungu kwa matendo, sana sana ile ambayo inatuambia tuombe bila kukoma. Na kwa hivyo matokeo ni gani? Utakwama kwenye ngazi ya kwanza na ya pili ya imani kila wakati.
Even branch church pastors who start and stop Daniel prayers or do not do it at all remain only at first level or second level of faith.
Hata na wachungaji wanaosikiliza wa makanisa ya matawi, kama haujaanza kuomba maombi mfano wa Danieli, ama unaombanga leo kesho hauko, leo kesho hauko, basi ujue utabakianga tu ngazi ya kwanza ama ya pili ya imani.
When we cast off all sins of the flesh and of the fleshly nature, pass the rock of faith, and enter into the Spirit and Holy Spirit, we'll live a successful life.
Wakati tutatupilia mbali dhambi zote za mwili za kimatendo pamoja na zote za ndani za moyo na mawazo, ndipo utavuka mwamba wa imani, ndipo utaingia roho na mwisho uingie roho kamili, na pale ndipo utaishi maisha ya mafanikio.
Among the heavenly dwelling places, we will be able to enter the best New Jerusalem. God will give us a splendid golden jeweled houses and many rewards, and we will eternally behold God's face closely by his throne, enjoying eternal life and heaven without sickness, poverty, sorrow, or death. How could this not be called a successful life?
Na ukatimize hiyo ya juu kabisa ya roho kamili, kati ya makao ya kukaa kule mbinguni, tutakuwa na uwezo wa kuingia ile bora zaidi, Yerusalemu mpya. Na pale Yerusalemu mpya pale Mungu atatupa mapambo ya dhahabu, nyumba zetu zitapambwa na mapambo ya dhahabu, zawadi zitakuwa mingi, na baraka ya ziada ni kwamba tutakuwa na ujasiri wa kuangalia uso wa Mungu hivi moja kwa moja, na ni milele akiwa kwenye kiti chake cha enzi, na tutafurahia maisha ya milele na ufalme wa mbinguni pasipo magonjwa, pasipo umasikini, huzuni hakuna, mauti hakuna. Jameni, maisha kama haya kwa kweli si ni ya kufanikiwa?
Amen. Hallelujah.
Amen.
And conclusion, Daniel chapter 12 verse 3.
Natamatisha sasa.
Those who are wise will shine like the brightness of the heavens, and those who lead many to righteousness like the stars forever, ever.
Danieli 12 mstari wa 3 inasema, na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga, na hao wanaoongoza wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele.
If Ecclesiastes warns that the all labor under the sun vanishes like mist, the book of Daniel declares that those who lead many to righteousness will break through that mist and shine like the stars forever.
Upande mmoja, kitabu cha Mhubiri inatuonya ya kwamba wote ambao wanatia bidii zote za kidunia chini ya jua, bidii yao yote itapotea kama ukungu na umande wa asubuhi. Lakini upande mwingine, kitabu cha Danieli nacho kinatangaza ya kwamba wale ambao wanaongoza wengi wafike katika haki, hao watapenya kwenye umande huu wa dunia na wataangaza na kung'aa kama nyota milele na milele.
Famous entertainers and singers are called stars, but there is a true star spoken of in the Bible. A person who leads someone onto path of goodness is a star. I hope that you will become such stars.
Kuna waigizaji wengi wanaotutumbuiza, wanaojulikana kote duniani na wanaoimba nyimbo za kujulikana kabisa duniani. Hao mara mingi wanaitwa stars, nyota. Lakini kuna nyota wa kweli ambayo Biblia inataja, na ni mtu ambaye anaongoza wengine katika barabara ya wema. Huyo ni nyota, na natumai ya kwamba na nyinyi mutafanyika nyota hivyo.
Even Mary Magdalene, a poor and unhappy woman who was mistreated by her husband and not recognized by her family, was transformed after meeting Jesus. She served Jesus, served the disciples, devoted herself to the Lord's work, and became first in rank among women in the measure of faith, now enjoying glory and blessing in New Jerusalem.
Tazama hata Maria Magdalene kwenye Biblia, mwanamke ambaye alikuwa ni maskini, hakujiweza, hakuwa na furaha, alidharauliwa na mume wake, akatendewa mabaya, katika familia yake hakutambuliwa, alipuuzwa, lakini alipopatana na Yesu alibadilishwa, akaanza kutumikia Yesu, akatumikia wanafunzi, akajitoa sana katika kazi za Bwana, na leo hii ndio mwanamke nambari 1 kule juu mbinguni katika vipimo vya imani, na sasa nafurahia utukufu na baraka za milele ndani ya Yerusalemu mpya.
Amen. The Holy Spirit helps each and every one of you so that you can do it as well. I am poor, so I cannot. No, even if you are poor, you can. I am uneducated, so I cannot. No, even if you are uneducated, you can. I have been abandoned by my husband, have many children, and life is hard, so I cannot. No, even so, you can.
Amen. Roho Mtakatifu anasaidia kila na kila na kila mmoja wenu, ndio kwamba uweze kufanya haya yote na ufanikiwe vizuri. Ati unasemanga niko masikini ndio maana siwezi, jua ya kwamba hata katika umasikini unaweza. Ati unasemanga mimi sijasoma kama wengine kwa hivyo siwezi, unajidanganya. Hata kama hujasoma unaweza.
Unasemanga ati niliachwa na mume wangu, watoto niko nao wengi, maisha ni magumu, kwa hivyo siwezi. Hapana, jua kwamba hata katika hali kama hiyo unaweza.
God gives power to those who ask, seek, and knock. The Lord gives grace. The Holy Spirit helps.
Ni kwa sababu Mungu Baba anapeana nguvu kwa wale ambao wanaomba na kutafuta na kubisha. Na kisha Bwana wetu Yesu naye pia anaongezea neema. Na hiyo haitoshi, Roho Mtakatifu naye anaongezea msaada wake.
May you all realize the vanity of life. Correct the course of your lives according to God's word. Give wholesome meaning to your lives. Spare no joy, no or effort in accomplishing good. Stand firmly on the rock of faith and become those who live a successful life even in the midst of a fleeting life, in the name of the Lord.
Naomba ya kwamba kila mmoja utambue ubatili wa maisha, na ukishatambua rekebisha mkondo wa maisha yako iingiane na neno la Mungu vile nasema, na kisha uweke maana nzito na kamili katika maisha yako. Usibakishe furaha yoyote ama bidii yoyote. Bidii zako zote, furaha yako yote mwaga kwa tendo la kutenda wema, na kisha usimame kwa udhabiti kabisa kwenye mwamba wa imani, ndipo utafanyika mtu ambaye anaishi maisha yenye mafanikio hata katika maisha haya mafupi ya kupita duniani. Na hayo nimeomba kwa jina la Bwana wetu. Amen.
This is the end of today's sermon.
Ndio mwisho wa mahubiri ya leo.